Kwa kumbe uko na bibi unamlegezea tu. Okay. Why not? Zaylissa, tumeiona ofisi ya Madam CEO, tuwapongeze balozi pamoja na Suti Benga na mke wako. Kiukweli mnatuheshimisha vijana. Huu ndio uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita inasema kazi iendelee, na hapa kazi iendelee. Nizidi kuwapongeza watu wangetamani kuona, kwa sababu tunaamini kwa wao umesomea, na kama umesomea unatibu ngozi, ngozi huwezi kutibu umesimama hivi, na kama kweli kule kuna kutibiana hivi, bora tusiingie kutibu. Maana kuna mtu mwingine anasema nakutibu hivi, anakamua kama anakamua jipu. Kwa hiyo kama ni hivyo, tukustiri tusiingie. Kama unajiamini tuingie.
Najiamini. Sasa tukianza hapa, hii ni machine special kabisa kwa ajili ya kufanya analysis ya ngozi.
Maelezo anatoa.
Kwa hiyo kabla ya kukuhudumia, kufanyia kitu chochote kwenye ngozi yako, kwanza tunaanza kwa kupima ngozi yako. Kwa hiyo hii mashine iko special kwa ajili ya kupima, nadhani naweza nikampima Hamisi.
Mungu wangu.
Asante.
Unampima damu, unampima nini?
Pima, pima. Sio yako mkubwa na ingiza.
Simama mpumbavu.
Ingiza sura.
Hapana, ngozi kavu, Mungu wangu. Unaona majibu ameleta. Sawa. Ona alivyoinama mkaa huu unajisikia amani. Rudia kwanza.
Tulia huko kuna.
Miaka
Miaka 32.
Hadi miaka inatoa.
Nataka msomo.
Yaani mimi napenda natumia tu vidole vya yaani vidole vinavyocheza.
Haya, unaona uso wa Hamisi ni mkavu au una
From the speed tester. Start taking
Mashine haitaki uso wake au?
Haitaki.
Mashine haitaki.
Inasikana? Anasema ni mtu mzima.
Imegoma.
Hapana, uso wa Hamisi.
Uso wa Hamisi mashine. Abadilishe, aitwe mtu mwingine. Uso. Uso. Umedanganya miaka. Hapo imekataa. Umeona mama? No.
No
Abadilishe mtu. Abadilishe mtu.
Mashine imekataa no.
Sura yako imekataa.
Mashine imemkataa.
Toka bana. Toka bana.
Mashine imemkataa.
Toka, toka. Sura yako imekataa.
No, uso umekomaa hivyo.
Hujulikani mkubwa mdogo. Toka.
Wewe mtu wa miaka 54.
Bwana sheikh.
Hapana.
Hapana, usihangaike, sio haya.
Una miaka 54.
Sio haya. Barnaba, weka sura, weka sura.
Hamisi, Hamisi umri.
Ah, weka sura Barnaba.
Hamisi Hamisi umri.
Harusi ngoma. Imegoma. Imegoma huku.
Miaka 54.
Ah, imegoma kwa zako.
Mashine imegoma kusoma.
Imegoma.
Na wanawake ladies mnaenda kutafuta nini? Kama mtu mzima.
Imegoma huku mashine.
Bado kijana wewe.
Hamisi hadi mashine haikutambui.
Ah. Barnaba, weka sura yako bwana, takuhudumiwa.
Ah, kasoma kaonekana.
Akaonekana mama.
Mbona mdomo?
Hamisi we.
Afu ana lips benda. Unaona ngozi kavu ya kwanza.
Hamisi we.
Huyo Hamisi.
Ijapokuwa anatakiwa kwanza aanze kuosha uso, lakini hivi nimefanya tu kwa ajili ya
Ah.
Yaani uso ni mchafu sana eh.
Mkubwa.
hapana, si kawaida yani.
Vitu vimekataa.
Ikawa namuelewa uogaji wake, nauelewa.
Vitu vimekataa. Vitu vina. Kwa hiyo hapo nafanya nini?
Haya,
Goma la sasa hapo. Goma la sasa hapo.
Wewe nishukuru mimi wewe uso.
ngoja tuone majibu.
Ngoja tuone sasa uso wako
Uso wa mamba.
Na mimi na kitu
ukoje, yaani
Uso wa
kimoja cha kuuliza.
sifu tu.
Ah, tulia hapa kuuliza.
Mwanaume mwanamke wote wanafanya vipi?
Inaweza kuja harara hapo isiyoshindikana.
Okay, kwa kushauri kuhusiana na bidhaa za ngozi za kutumia, tunafanya kwa wote, wanaume na wanawake, lakini kwenye masuala ya facial ni wanawake.
Basi jamani.
Wanawake.
Basi.
Hiyo aliamua Chidi.
Hapana, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 na
Muda wa kazi. Chidi, ni hilo swala la wanaume kufanyiwa facial uliamua wewe.
Saa 2 asubuhi jamani. Vitu kama hivi naambiaga. Sura mwanamke wako yote mlete hapa. Mke wako yote kama shemeji yangu hapa nilimwambia
Mungu wangu imemkataa mashine.
Imekataa huku.
haiwezekani.
Imekataa Hamisi.
Eh, mbona imeenda?
hajaweka vizuri.
Mama, twende huku, twende tupige.
Baba.
Twende.
Hamna, no, no.
Twende tupige.